Zangu naitwa Leonard Tungaraza Manyama, ni wakili wa kujitegemea na ni diwani wa kata ya Wazo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Leo ninapenda nami kueleza masikitiko yangu kama Mtanzania, lakini kama mwana CCM, kiongozi, mwakilishi wa wananchi, juu ya kauli isiyo ya kiungwana aliyoitoa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM Taifa na katibu mkuu kiongozi mstaafu Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Wiki iliyopita akiwa mkoani Morogoro kwenye mkutano wa MVIWATA, huu ni mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania, alitoa kauli ambayo kimsingi si ya kiungwana, kauli ambayo kimsingi haipaswi kutolewa na kiongozi tena ambaye amekuwa kwenye nyadhifa za juu sana katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kwa ujumla. Dr. Bashiru alipokuwa akiongea kwenye mkutano huo wa MVIWATA alitoa kauli moja za kuchochea wakulima kuwa na misimamo mikali dhidi ya serikali, lakini pia akaonyesha kukerwa na watu wanaojitokeza hadharani kuyasema mazuri yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake anayoiongoza, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunaposema mama anaupiga mwingi na serikali yake, kumbe Dr. Bashiru anakereka na watu wake. Tunapojitokeza hadharani kueleza mazuri yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu shupavu kabisa Mama Samia Suluhu Hassan, kumbe mwenzetu Dr. Bashiru Ali anakerekwa. Ndugu zangu, akaenda mbali zaidi na kuwataka wanamviwata wasiwe watu wa kupongeza na kutoa shukurani pale zinapotoka hata fedha nyingi za miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa kweli mimi kama kijana Mtanzania na mzalendo sikutegemea na nimesikitishwa sana na kauli ya Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Kwanza nikizingatia namna na nafasi ambazo ameshika ndani ya chama chetu, lakini na pia ndani ya serikali. Ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi yoyote yule anapofanya vizuri tunajitokeza hadharani tunampongeza. Ndiyo utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sio utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, ndio uungwana wa Tanzania. Mwenzako anapofanya vizuri lazima umpongeze. Mwenzako anapofanya jambo la kimaendeleo lenye kuleta tija kwa wananchi na kutatua kero za Watanzania lazima tujitokeze tumpongeze. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana ya kutatua kero za Watanzania. Tangu alipoingia madarakani mwaka jana amefanya mambo makubwa, kazi kubwa tunaziona. Mimi mwenyewe kama diwani wa kata ya Wazo, tangu Mheshimiwa Rais ameingia tumeshapata shule moja ya sekondari. Ukanda wa Salasala huku kulikuwa hakuna shule ya sekondari. Mheshimiwa Rais ameingia, tumejenga na tumekamilisha shule nzuri ya kisasa ya sekondari. Lakini hivi ninavyoongea katika sekta ya elimu tumefungua shule mpya za msingi mbili, Twiga Primary School na Kilimahewa Juu Primary School. Lakini haitoshi, Mheshimiwa Rais ametupa fedha ya kutosha. Tumejenga ndani ya mwaka wake mmoja zaidi ya madarasa 30 kwa shule za sekondari. Watoto walikuwa wanakaa chini, watoto walikuwa ni wengi. Leo hii watoto wanakaa vizuri na hakuna mtoto ambaye anafaulu kidato cha kwanza, darasa la saba kwenda kidato cha kwanza anayebaki nyumbani. Watoto wanakwenda shule. Mheshimiwa Rais, tulikuwa hatuna mradi mkubwa wa maji katika mitaa minne, walikuwa hawana maji. Madale, Mivumoni, Nyakasangwe, Kisanga. Walikuwa na changamoto kubwa ya maji. Mheshimiwa Rais akatoa zaidi ya bilioni 560 kumaliza kero hii kuanzia Goba kwenye kata yangu ya Wazo, Mabwepande kwenda mpaka Bagamoyo. Mradi mkubwa wa maana. Wananchi sasa hivi wanashangilia, mabomba yanatandazwa, mkandarasi yuko site. Kazi kubwa kweli kweli ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Tunapojitokeza kumpongeza hadharani Mheshimiwa Rais, Dr. Bashiru anaumia. Sisi sote ni mashahidi. Kwenye bajeti ya kilimo yenyewe, Mheshimiwa Rais ameingia, bajeti ya kilimo ilikuwa izidi bilioni 250 300. Ameipandisha kwa mwaka huu wa fedha imekwenda karibia bilioni 950 bajeti ya kilimo.
yenye lengo la kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo. Tunamwona waziri wa kilimo Bashe na mwenzake msaidizi Bwana Mavunde wanavyopambana kweli kweli kwenye sekta ya kilimo, ambao ni uti wa mgongo wa Kitanzania, wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais ametafasiri kwa vitendo tunaposema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Ameongeza bajeti. Zinakwenda kujengwa skimu za umwagiliaji nchi nzima ili tuepukane na changamoto ya kutegemea mvua na mabwawa makubwa ya kuhifadhi maji ili tuwe na kilimo cha kisasa. Mheshimiwa Rais huyu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alipoona kuna kero kubwa ya wakulima, amekwenda kutoa ruzuku ili bei ya mbolea ishuke na mkulima aweze kununua na aweze kupata faida ya mazao yake. Tunataka Mama Samia afanye nini? Haijatosha, Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan wiki iliyopita akiwa katika mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuona kero ya maji kwamba tunategemea mito, amegawa mitambo ya kisasa ya uchimbaji wa visima na utafiti wa maeneo ambayo kuna maji chini ya ardhi. Mitambo ya kisasa itakayofanya kazi nchi nzima kuepukana na changamoto ya upungufu wa maji kwenye maeneo mbalimbali. Lakini ametoa fedha na mkandarasi tayari anaanza kazi ya kujenga bwawa kubwa la kisasa la Kidunda litakalomaliza changamoto ya maji na kuhakikisha kwamba tunavuna maji ya mvua. Dr. Bashiru anataka Mama Samia afanye nini? Ikiwa anafanya mambo makubwa kama haya na sisi tunajitokeza tunamsifia kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Miradi yote ya kimkakati aliyoiacha hayati Dr. Magufuli inaendelea. Bwawa la umeme linaendelea. Miradi ya reli ya kisasa ya standard gauge inaendelea. Sasa tunakwenda tunapambana Mwanza Kisaka, tunakwenda mpaka Burundi, Rwanda, Kongo. Kazi kubwa inaendelea. Kazi kubwa inaendelea. Kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma almost kimekamilika, muda wote kazi inaanza. Mabwewa tumeanza kuona yameingizwa, waziri mkuu amekwenda kule Korea Kusini, tumeona yanakamilishwa na mengine yameshatumwa ili kazi iweze kuanza kwenye mradi mkubwa wa reli ya kisasa. Tunataka Mama Samia afanye nini? Ndugu zangu, kauli aliyoitoa Dr. Bashiru sio ya kiungwana, na kwa kweli mimi kama kijana wa Kitanzania nimekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Hivi kweli Dr. Bashiru ni mwenzetu? Ni mwana CCM mwenzetu kindakindaki? Kwa sababu mwana CCM hawezi kutoka hadharani na kutoa kauli hiyo ya kuhamasisha uasi dhidi ya serikali, ya kuhamasisha watu kutokuwa na moyo wa shukrani na kumpongeza kiongozi wao wa nchi anapofanya vizuri. Anatoa kauli ambazo tungezisikia labda Chadema, Kafu, TLP, NCCR, lakini si kauli za kiongozi aliyekuwa na dhima kubwa ya uongozi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kauli ya Dr. Bashiru, niwaambie vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tunapaswa kuipinga bila kumuonea aibu hata kidogo. Tumelelewa na wazee wetu ya kwamba pale ambapo serikali yetu inafanya vizuri tutajitokeza hadharani, tutaisifia serikali yetu. Ndivyo tulivyofanya hivyo wakati wa uongozi wa hayati Dr. Magufuli. Dr. Bashiru akiwa katibu mkuu, tumejitokeza vijana wengi na mimi nikiwa mmojawapo kupongeza juhudi na kazi kubwa aliyokuwa akifanya Rais Magufuli na serikali yake. Leo hii tunapojitokeza kumpongeza Mama Samia inamkera Dr. Bashiru. Mbona alipokuwa katibu mkuu hakutuzuia tulipokuwa tunajitokeza kupongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. Magufuli? Leo hii chama kile kile Chama cha Mapinduzi, yeye kwa kuwa sio katibu mkuu tena, kwa kuwa sio katibu mkuu kiongozi, inamuuma pale tunapomsifia Mama Samia na serikali yake. Jambo hili si sawa. Tunapaswa Watanzania wote bila kujali itikadi zetu za vyama tumkemee Dr. Bashiru na wale wote wanaomuunga mkono ya kwamba kazi anayofanya Mheshimiwa Rais ni kubwa na ni ungwana kwamba kiongozi anapofanya mambo mazuri tumuunge mkono na tumsemee na tumtakie kila laheri na tumpe shime ili aendelee kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa na nzuri ya kulitumikia taifa letu. Sisi vijana tunaiona nia yako njema ya kutatua kero tulizonazo. Mimi ninaona kwenye kata yangu ya Wazo miradi inakwenda, ninapita kwenye mashina, wananchi wanashukuru. Mkandarasi wa maji yupo site, kazi inafanyika, barabara zinaendelea kukarabatiwa, madaraja yanajengwa, vivuko vinashughulikiwa. Mheshimiwa Rais, sisi vijana tuko pamoja na wewe. Watu wachache kama kina Dr. Bashiru wenye ajenda zao za binafsi wasikukatishe tamaa. Mama chapa kazi, songa mbele, vijana tuko pamoja. Na mimi ningemwomba Dr. Bashiru kwa kauli aliyotoa sio ya kiuongozi, ya kiungwana. Moja, ajitokeze hadharani aombe radhi, awaombe wa Tanzania na amuombe radhi Mheshimiwa Rais kwa kauli aliyoitoa ya kichochezi inayobedha jitihada kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais za kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Muungwana ni vitendo. Unapoona umekosea, toka hadharani na uombe radhi. Lakini pia Dr. Bashiru ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ambaye hana jimbo lakini ameingia kwa uteuzi wa Mama Samia Suluhu Hassan aliyemteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mamlaka yake katiba ya vile viti 10 vya wabunge. Leo Dr. Bashiru anatuona sisi tunaojitokeza kumsifia mama kwamba hatuna maana, hatuna akili. Tulitegemea yeye kama mbunge wa kitaifa ndio angekuwa kipaumbele, yuko fronti kumsemea mama mambo mazuri anayofanya. Tulitegemea Dr. Bashiru ndio ambaye angezunguka nchi nzima kuonyesha miradi inayofanyika kila kona, miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya umeme, ujenzi wa shule kwenye sekta ya elimu, ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati, kila kona kunatifuliwa, wakandarasi wako site, kazi kubwa inafanyika na sisi sote tunaona. Hospitali za rufaa, hospitali za kanda, za mikoa zinajengwa kila mahali. Mama Samia yuko kazini, anafanya kazi kubwa. Tulitegemea Dr. Bashiru angejitokeza hadharani kuzunguka nchi nzima kuonyesha Watanzania mambo makubwa yanayofanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye leo hii anasimama anawaambia wakulima hawana haja ya kumsifia Mheshimiwa Rais na kazi kubwa anayofanya. Anasimama anasema hakuna haja ya kuisifia serikali. Anapanda roho ya chuki ya watu kutokuwa na mioyo ya shukrani kwa viongozi wanapofanya mambo mazuri. Nimuombe Dr. Bashiru, ikiwa anaona ya kwamba hawezi kuendana na yale yanayofanywa na serikali ya Mama Samia, kwa mtu mzima kama yeye tena dokta, ni mara 10 aandike barua ya kujiuzuru ubunge, akae pembeni ili Mheshimiwa Rais aweze kuteua vijana wengine wenye nguvu na morali ya kufanya naye kazi kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania na kueleza yale mazuri yanayofanywa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nitoe wito kwa chama changu cha Mapinduzi. Kuna haja viongozi wangu na wazee wangu ambao mko madarakani kwenye chama chetu, chunguzeni wanachama wa Dr. Bashiru. Chunguzeni wanachama wa Dr. Bashiru. Hivi ni mwenzetu kweli? Hivi tulimpa nafasi ya juu ya uongozi wa chama, ni mwenzetu kweli? Ana background ya kulelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi? Amelelewa ndani ya UVCCM, anaelewa miiko na namna ambavyo Chama cha Mapinduzi tumelelewa na tunapaswa kubehave. Ninaomba tuchunguze kama kweli huyu ni mwenzetu, na tukijiridhisha kwamba si mwenzetu, hatua zinazostahili za kikatiba na kikanuni zichukuliwe ili kulinda chama chetu na tusafishe na kuwaondoa wale wote ambao ni mamluki hawakitakii mema chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kauli ya Dr. Bashiru si ya kiungwana. Kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais ni kubwa. Kazi inayotendwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa ya kutatua kero za Watanzania. Tunapaswa kuungana kama Watanzania kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kumwombea heri, kumtia moyo, kushirikiana naye na tuwapinge kwa nguvu zetu zote wale wote wenye mitazamo kama ya Dr. Bashiru na kauli zake alizozitoa kwenye mkutano wa Mviwata ya kwamba hawafai, na tunapaswa tuwapinge kwa nguvu zetu zote. Vijana wa UVCCM tujitokeze, tumpinge Dr. Bashiru kwa nguvu zetu zote. Tuungane kwa pamoja, tumsemee mama. Tumedhamiria vijana, alipo mama vijana tupo. Anafanya kazi kubwa mno mama yetu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu kama kina Dr. Bashiru ni virusi ndani ya CCM. Tunapaswa tuwaondoe kwa nguvu zetu zote ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, ili wale wenye nia njema ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tusonge mbele kwa pamoja na kushughulika na kero za Watanzania. Asanteni sana.